Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea faida za nyanya chungu, wengine wanasema ngongwe. Wengi wamekuwa wakituuliza, je, nyanya chungu zimekuwa na faida gani kwenye mwili wa binadamu? Na sisi tutakuletea JWS Herbal Clinic, sio wachoyo, tutakuletea faida hizo ili ujue zinasaidia nini mwilini. Lakini pia tufahamu tuna mazingira au tuna utaratibu wa kutumia vile vitu ambavyo mara nyingi ni vitamu na vile vitu ambavyo sio vitamu kama nyanya chungu na tango huwa tuvitumii kwa sababu sio vitamu, havina ladha ambayo tunayoitaka. Lakini pia tufahamu kwamba tunapoteza faida nyingi kwenye mwili wetu wa binadamu kwa sababu ina ukakasi, pengine inakuwa chungu. Lakini asikudanganye mtu, nyanya chungu licha ya kutokuwa na ladha ina faida nyingi mwilini. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment na ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tufahamu faida namba moja, tujue kwamba nyanya chungu huwa ina faida. Kwanza ina uzalishwaji mkubwa wa vitamini A, B na C ambavyo tunafahamu. Kwenye video zilizopita tumeshaongelea faida za vitamini A, B, C, E, K, B12, B6 zote tumeelezea faida. Kama hujaona basi utafuatilia, lakini pia na dalili za upungufu wa vitamini hizo na madini kwa ujumla. Kwa hiyo ukiona kuna vitamini A utajua unapata faida gani, B unapata faida gani, C unapata faida gani. Lakini pia namba mbili, inaongeza inaimarisha ile kinga yako ya mwili. Ni kwa nini kinga yako ya mwili? Kwa sababu ina vitamini C. Vitamini C ina boost immunity katika mwili wako. Lakini namba mbili, inazuia magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo mama, kama una changamoto ya kisukari, sukari cha kupanda, basi hakikisha unatumia nyanya chungu au ngongwe kwa sababu itakusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Kwa nini? Kwa sababu haina sukari kabisa. Sasa sijajua kama wewe unaisikia ladha, unasikia nyanya chungu ina sukari, sina uhakika huo. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya ni kwamba atumia, kwa sababu haina kabisa sukari. Kwa hiyo itakusaidia namna ya kuondokana na kisukari. Lakini pia ni nzuri sana katika maradhi ya moyo. Kama una changamoto yoyote ya moyo, aidha moyo umepanuka, aidha moyo una mafuta, changamoto yoyote ambayo unaipata kwenye upande wa moyo, basi tumia nyanya chungu au tumia ngongwe kuondokana na hiyo changamoto ya moyo ulionayo. Lakini pia ni chanzo kimojawapo cha madini ya chuma na potassium. Kwa nini upande wa moyo? Kwa sababu ina potassium. Kwenye changamoto za pressure, basi potassium inahusika. Lakini pia ni nzuri katika madini, uzalishaji wa madini ya chuma na potassium moja kwa moja. Lakini pia ngongwe ina kiwango kikubwa cha maji. Kwa hiyo ni nzuri kwa sababu inaongeza maji mwilini. Kwa wale wenzangu ambao hawapendi kunywa maji mara kwa mara, basi tumia ngongwe, itakusaidia kuongeza maji mwilini. Na kama una mgonjwa amemwambia maji yake mwilini ameweza kupungua, basi hakikisha anatumia nyanya chungu, itasaidia katika kuongeza kiwango cha maji mwilini. Lakini faida nyingine, inarekebisha mzunguko wa hedhi kwa wanawake. Wale wanawake ambao mzunguko wao wa hedhi haueleweki, mara wanaingia mwezi huu wanaingia tarehe fulani, mwezi ujao zinakuwa zinavurugika. Tumia ngongwe au tumia nyanya chungu, itaweza kukusaidia. Lakini pia inatibu changamoto ya matumbo, tumbo la uzazi, una chango, kwa sababu pia inalinda mfuko wa uzazi. Basi tumia ngongwe au tumia nyanya chungu, ni nzuri kwa sababu itakusaidia kuondokana na changamoto za chango, changamoto za matumbo na kulinda mfuko wako wa uzazi. Lakini pia nyanya chungu huwa ina vitamini K. Vitamini K ambayo inaboresha mzunguko wako wa damu. Ina maana ule mzunguko wa damu unakuwa vizuri, ama blood circulation. Kwa hiyo moja kwa moja mzunguko wako ukishakuwa vizuri unapata faida inayofuata, tunasema inaimarisha nguvu za kiume. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume, basi jua nyanya chungu inaongeza nguvu zako za kiume. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji blood circulation. Ili blood circulation ikiwa sawa, basi utaweza kuondokana na changamoto ya nguvu za kiume. Lakini pia faida nyingine huwa inaongeza ashki na stamina ya mapenzi.
Ni nzuri sana kwa sababu mzunguko wa damu ukishakuwa vizuri, basi itaongeza ashki na stamina ya mapenzi. Lakini pia ya mwisho, faida yake ni kwamba inapunguza maumivu ya tumbo la hedhi. Wale wanawake ambao mnapata maumivu wakati wa siku zenu, maumivu ya hedhi, mtu unakuta akiwa kwenye siku zake hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya kazi yoyote, basi jua ndugu yangu, tumia ngongwe, itaweza kukusaidia. Au unaweza ukachemsha au kaunga vizuri ukaweza kutumia. Tuambie hapo chini ni faida ipi nyingine ambayo umeipata kwako wewe baada ya kutumia nyanya chungu. Kama una changamoto yoyote, una swali lolote, basi usisahau kutuuliza. JWS Herbal Clinic tupo kwa ajili yako, tupo ya kusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Karibu na Mungu akubariki.